Wait. Usiniambie ati first signing ya Carrick ishaingiana ati Ederson ashakuja Manchester United. Msiniambie. Juu sasa hizo ni mambo gani tumeanza sasa hivi mapema mapema? Watu wanataka kutusoma bwana. Watu watatusoma. Tumeanza mbio, watu watatusoma venye tumejipanga hii season. Imagine Champions League iende, Premier League iende, CFA iende, surely na tunaanza kuonyesha watu mapema, wataanza kutu hate mapema. Ederson. Yaani Casemiro ametoka hivi na ishaingia kitu kingine mpya, kitu kingine pia mwishaingia katikati. Bruno, Ederson, Mainoo. Bruno, Ederson, Mainoo. Ai! Timu zitaumia. Timu zitaumia. Next season mutaumia. Na si moja. We are not doing just one signing. That is the first signing of Carrick. Huyu Carrick jamani. Carrick nilikufanyia nini? Carrick nilikufanyia nini? Carrick unaniua na furaha. Yaani hakuna kitu naweza ongea negative about Carrick. Everything ni positive. Nyinyi.
Ederson to Manchester United. Here we go. Deal agreed for the Brazilian midfielder to leave Atalanta and join Manchester United. The first signing of the summer for Michael Carrick. Everything in place between Ederson and Man United on personal terms since 2 weeks ago. As always reported, the deal was advanced and now closed. Also club to club, Man United, Atalanta for a €45 million package, add-ons included. Ederson will soon travel for medical tests and contract signing. First midfielder to join Man United this summer for Michael Carrick. Ederson, the Brazilian midfielder from Atalanta. Here we go.
Manchester United washafanya signing yao ya kwanza. Wewe kama Bakari, una feel aje kuona player anajoin your Man United? Anaitwa Ederson from Atalanta.
Ay, ay, ay. Huyu ako na talanta. Mbaya sana.
Oh, ametoka Atalanta.
Mbaya sana. It's very easy. Man U only picks talent. Very obvious. Man.
Oh, that's why ni Atalanta.
That is why. Yes.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Man United next season wamemaliza na ngapi?
Number 1.
Number 1.
Nani anabeba hii kikombe? You just saw me carry the cup.
Yeah.
Guess who is carrying it next? My people. Man U, I play number 9. Hello.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Toulouse.
Nimeona tumeleta Ederson. Lakini Ederson ataweza kweli? Ni Tonali ama ni Ederson? Ni Tonali ama ni Ederson? Nani anafaa kuchukua hiyo shimo ya Casemiro? Ni nani? Niambie hapo hivyo chini kwa comments. Wewe unajua bo.
Ederson to Manchester United, here we go. Yaani Casemiro ashatoka, ameshatafuta replacement. Ederson from Atalanta anakuja Manchester United. Hey! Last season signing ya kwanza ya Amorim ilikuwa Matheus Cunha from Wolves na anatoka Brazil. This season Carrick first signing yake ni Ederson, anatoka Atalanta na ni Brazil. Wewe uoni kuna kitu hapo? Wa Brazilian. Na saizi Matheus Cunha ana shine. Ederson pia anakuja kushine. Huyu anakaa kama nani huyu mpokoto wa Arsenal. Huyo mpokoto wa Arsenal Kai Havertz huyo. Mwenye anakimbia mpaka anafunga PSG bao. Anafanya tunakasirika bure. Anakaa kama Kai Havertz. Huyu anakaa mpokoti huyu. Huyu mpokoti. Alafu sasa kuna shida moja. Kuna here we go, alafu kuna here we come. Wameleta cabbage kwa goal.
Oh my
Onana amerudi Manchester United. Shida nyingine. Hata amerudi sijui kufanya nini. Jamaa kushika odede huyu. So wangemwandika hata kwa mpishi. Sasa walileta jamaa amerudi kufanya nini guys? Tumefurahia wameleta Ederson, ndio amekuja. Ederson anakuja kwa midfield kusumbua. Next season kwanza tunaona hakuna cha injuries. Next season kwa vikombe zote, tunacheza vikombe zote Premier League. Sasa inafaa maplayer kuwa wengi. Tunaendea after hapo tunaendea Elliot Anderson, Baleba, tunaendea nani mwingine? Wote, alafu Tonali, wote hiyo midfield. Na kama uliona kitu hapo, Brazilian. Huyu ni Cunha ndiye amemuita. Huyu ni Cunha amemwambia kuja Manchester United. Trust me. Hey, shida.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Yaani Manchester kazi yake ni kunipa raha. Kunipa raha tu jamani. Sasa mimi nakusi kama unataka raha pia wewe support the biggest team in the whole world and some parts of Yemen, the great Manchester United, the Red Devils.
Muna kelele sana.
Pata raha Hata tukicheza saba na tuwapatie refa, tuwapatie mkao kwamba wa ligi ni wenu, bado tunafunga.
Muna kelele sana. Unasema refa kidogo alikuwa anapendelea upande mmoja jana.
Anachukua na shida sisi.
Na ilionekana live kabisa.
Rasmi kwamba mchezaji Ederson dos Santos Lourenco da Silva ni mchezaji wa timu ya Manchester United baada ya makubaliano kuafikiwa kati ya Manchester United na timu ya Atalanta. Vile vile Manchester United wakaafikia makubaliano na mchezaji mwenyewe kuhusu ni pesa ngapi watakuwa analipa mchezaji huyu kimshahara. Kwa hivyo Ederson to Manchester United is a here we go. Kitu ambacho ningetaka kuzungumzia, Ederson ni mchezaji ambaye aliweka wazi angetaka kujiunga na timu ya Manchester United, na hivyo basi mchezaji akiwa na hamu ya kuichezea Manchester United ndio tunaweza kuwa tunashuku sana kiwango chake, lakini ile kauli kutaka kwamba na ile hisia kwamba anataka Manchester United na akasema hataki timu nyingine yoyote ile, ni kitu ambacho basi kinatia moyo kidogo, kwa sababu kipindi kama hiki tunatafuta sana wachezaji ambao wapo tayari kuipigania timu ya Manchester United. Kwa hivyo Ederson aliweka wazi it's Manchester United, na ni rasmi kwamba mchezaji huyu amekwisha kuwa mchezaji wa timu ya Manchester United. We are just waiting for official announcement, ndio sasa tujue atakuwa labda anavalia jezi nambari gani mgongoni na vitu kama vile. Kwa hivyo Jose Ederson, samahani, ni rasmi kwamba Manchester United wamekamilisha dili yake na timu ya Atalanta.
Ederson to Manchester United is a here we go, lakini na feel kwamba hiyo shimo ya Casemiro kijana hawezani. Boy ni mpoa, lakini pale namba 6 ile shimo ya Casemiro tunahitaji bazenga muuaji, we need a killer, we need an experienced midfielder, mtu atacheza na the classic Mainoo, mtu ambaye atafill hiyo shimo. Anyways, hapo kwa Ederson is a good signing, but I still feel that hiyo shimo ya Casemiro hatawezana. What's your view? Mi lazima tuongeze midfielder, unajua.
Ederson to Manchester United is a here we go. So we know the first signing of Manchester United of the summer, Michael Carrick signing Ederson. Now I think this is a replacement of Casemiro. Tunajua vizuri Casemiro anaenda. No, this is good news for Manchester United. Wana react haraka because they are going to play in the Champions League, unapata. So I believe that hata Ederson kukuja Manchester United is going to be a starter. That's what I believe, is going to be a starter. Okay, according to Fabrizio Romano anasema here we go. Manchester United agree to sign Ederson from Atalanta, the Brazilian. Deal done with Atalanta for €45 million package. Add-ons included, as Ederson will be the first signing of Michael Carrick this summer. Negotiation advanced for the week and now close. 4 years contract in place and medical test formally step to be followed next. The first signing for Michael Carrick, Ederson. I think nikiangalia kama last year, nikiangalia ile game ya Atalanta na Bayern Munich, despite Bayern Munich kuwapiga kwa thrust, Ederson is a good player, ni mtu anajua kucheza ball, ni mtu anajua control mid, ako na ile Brazilian flair. That's what I can say. Ako na ile Brazilian. So he's not a bad player na is a good replacement for Casemiro, despite anaweza sema kuwa si ati ni mkubwa kama vile Casemiro, is not that commanding in the air kama Casemiro, but is a good replacement. Ni mtu anajua ku hold ball, ni mtu anajua ku carry ball, mtu anajua kucheza ball kulingana na zile games zenye nimeona kama ile game yao ya last season Champions League wakicheza na Bayern. Ederson is not a bad player. Now, this is a statement for Manchester United. Them being in the Champions League, they need player squad them now. Pia Casemiro leaving the team, they needed a replacement. Now, for me, I think in that midfield they need another either a number 8 ama a number 6 mwingine mwenye anaweza patia Ederson competition ama Kobbie Mainoo competition. So those are the players I think they should add in that midfield, if I'm not wrong. So Ederson is a good player, sijakata, na it is a here we go. Michael Carrick amefanya his first signing, so let's wait and see how things are going to develop. Medical test ina come soon. So people are reacting fast, watu wana act fast kwa transfer news, na that's what
Let's compare between Ederson and Casemiro. At this point, Manchester United, we have seen Ederson as a successor for Casemiro, and I'm looking at this stat and I'm like, is he better than Casemiro? Because Ederson, 2 goals scored, Casemiro, the 9 goals scored, 1 assist, 2 assists from Casemiro, 36 chances created, 25 chances created, 89% passing accuracy, 81% back. So for accuracy, he gets a point. For long pass accuracy, he also gets a point. Fouls committed, Casemiro gets a point, and 58, yeah, 56% ground view success, he gets 3 points, bruv. I think at this point, Ederson, he's an upgrade from Casemiro. He's like young Casemiro. You look at Ederson, you look at young Casemiro. I'm telling you, this guy, This guy next season at Manchester United, he's going to perform.
Out with the old. In with the new. Welcome to Manchester, prick.
Mimi kama kuna timu naogopa next season, kama kuna timu naogopa naona itakuwa on fire ni hii team. Hii team Manchester United. Ukiangalia venye walimaliza last season, hii team ilikuwa fiti. Si venye walikuwa wameanzia, walimaliza wakiwa form. Sasa wamenunua midfielder Ederson kutoka Atalanta wa Brazil. So ukiangalia venye Man U hucheza, Man U ni kama wanakuanga wameinherit venye Man City hucheza. Ni ngumu sana uone Man U wakidefend. Ukiangalia hizi timu zote tuseme top 6, akina Aston Villa, akina Liverpool, akina Man City, Arsenal, Man U, Chelsea, hizo teams only Arsenal peke yake udefend. Arsenal peke yake ndio upark bus. Lakini Man U ikikam kwa grao, wao ukam kutafuta 3 point. That's why unaangalia game nyingi za Man U toka over. Cause wakifunga hawakai nyuma, wanaenda kutafuta ingine. Si kama Arsenal wakifunga moja wanarudi nyuma. Ukiangalia Liverpool pia hutoka over. Wakifunga bado wanaenda kutafuta ingine. Ukiangalia Man City wakiamua ni kufunga wanaweza funga hata 5 goals. Juu pia hawajui kurudi nyuma. So next season kama kuna timu itakuwa mbaya na mimi naiogopa sana ni hii Man U. Hii Man U itakuwa mbaya next season. Although sisi kama Liverpool shanunua coach, najua maybe next month tutaanza kusign. So mi sasa siogopi. Ule coach niko na yeye anajua kuattack. Sisi kama Liverpool si tunajuanga tu Liverpool ndio to succeed, lazima tucheze attacking football, si kudefend. Lakini next season tunacheza attacking. Isak akuwa amepona kabisa, Ekitike akuwa kwa form, najua next season itakuwa mbaya.
Yaani team zina sign alafu kuna Liverpool inaachilia Konate. Yaani Konate, yaani jamaa wa kukaza ameenda Real Madrid. Si kama Liverpool wako serious kuachilia jamaa kama huyo. Nilikuwa nafikiria last season Liverpool haikuwa form, but next season nadhani Liverpool itakuwa the new Chelsea.
Strong, well-built central midfielder, strong on the ball, versatile, box to box, strong personality as well. The first time I remember him, his professional debut, really, he's thrown in the deep end in a big team called Cruzeiro, who are really on the slide. They were relegated in dreadful form, and even in this bad context, he stood out.
Tell me why Arsenal don't want him, Liverpool don't want him, Man City don't want him, Real Madrid don't want him, PSG don't want him, Bayernmunich don't want him, Barcelona don't want him. And I think that's the point, isn't it? This Ederson deal, we just don't know yet. So I would just embrace it and go, let's give him a chance. Let's see what's going to happen.
Better than the rest. Better than the rest.